Nchi hii tumepata uhuru, hatuna chuo kikuu hata kimoja. Nchi hii tumepata uhuru, haina chuo kikuu hata kimoja. Watanzania kuweni wa kweli. Leo Tanzania na vyuo vikuu vingapi? Leo Tanzania imefikia mpaka shule ya kata. Tukitoka kwenye kata tunaweka shule za mtaa. Leo unasema serikali haijafanya kitu, eti kwa sababu Tundu Lissu tu hakuwa rais, hajachaguliwa na ameshindwa kutengeneza kampeni. Kwa sisi kama Watanzania tunasema kwa sababu kazi yenu kutukana na watu mitandaoni. Sasa sisi tunakusubirini mtukane. Namalizia na kusema kwamba hivi nidhamu ni kitu kidogo na cha bure. Namuonya Mange Kimambi. Wallahi nampa wiki moja au withdraw na aache kutukana viongozi wa kinchi. Namuonya yule dada anamtukana sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naombe radhi. Na ripoti alizozitoa kwamba mkurugenzi wa usalama wa taifa akamchambua sana. Mimi binafsi najua usalama wa taifa ndio mdomo wa nchi. Amani na utulivu wa hii nchi ni kwa sababu idara ya usalama wa taifa inafanya kazi kwa weledi, jeshi la polisi linafanya kazi kwa weledi, jeshi kuu la wananchi, jeshi letu sisi linalinda mipaka ya nchi kwa weledi. Ili tukwambieni kabisa linafanya kazi kwa weledi. Ukituambia vyombo hivi havifai, nani anayefaa mbadala wake? Ndugu zangu, nani anayefaa mbadala wake? Jeshi linafanya kazi kwa weledi, linatulinda sisi, limesacrifice maisha yake. Limekwenda Afrika Kusini kwa kutengeneza uchumi wa nchi, kwenda kupambana kumuondoa mkaburu. Ni sisi wa Tanzania tumemwaga damu yetu Mozambiki hapa, watu hawajui. Ni sisi wa Tanzania tumekwenda kupambana na Nduli Idi Amin ili kutengeneza uhuru wetu wa Afrika. Tulikataa maendeleo ili Afrika ipate haki. Ni sisi wa Tanzania. Sasa tunataka kusema kwa moyo mmoja, nyoyo zetu zinaloa machozi ya damu. Hatuhitaji damu imwagike wala hatuhitaji lolote lifanyike. Vyombo vya ulinzi na usalama viachwe vifanye kazi yake kwa weledi, na tunavisapoti, tunaviunga mkono na tunasema wasikuweni moyo, msife moyo, fanyeni kazi. Vyombo mko vizuri, mko madhubuti na tuko nyuma yenu. Haya nasema kwa wazi na kwa moyo mpana na kwa moyo uliojaa uzalendo.